Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 19, kipindi cha kawaida, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 10, aya ya 13 na aya ya 30 hadi ya 32. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 19 aya ya 13 hadi aya ya 15. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea, lakini Yesu akasema, "Waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao." Akaweka mikono yake juu yao, akatoka huko. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa familia ya Mungu, liturujia ya neno la Mungu siku hii ya leo inatutafakarisha juu ya fadhila ya unyenyekevu. Ndugu zangu, katika somo tulilosikia siku hii ya leo, tunaalikwa kutafakari juu ya maisha ya unyenyekevu, yaani maisha ya kujishusha na kunyenyekea kama watoto wadogo walivyo wanyenyekevu. Yesu anakataa kuwatenga watoto, badala yake anawakaribisha na kuwahimiza. Hii inadhihirisha umuhimu wa watoto katika ufalme wa Mungu na kusema kwamba wale ambao wana sifa za watoto ambazo ni uwepesi wa kuwa na imani na kujitolea na uwepesi wao wa kupokea ufalme wa mbinguni. Yesu pia anaonyesha kuwa watoto wanastahili mapenzi na uangalizi, na kwamba sio tu wenye uwezo wa kuelewa na kupokea ujumbe wa Mungu, bali pia wanatoa mfano wa jinsi tunavyopaswa kuwa na imani ya kweli. Ni kutokana na uwepesi wao wa kukubali yale wanayoambiwa, inapelekea tamaduni nyingi za Kiafrika kuwa na msimamo kuwa mtoto na aheshimu wakubwa, yaani ndiyo kutii yale anayoambiwa na wale waliomzidi umri. Na vile vile wakubwa wanapaswa kuwapenda wadogo kwani wana utiifu. Katika Injili ya Mathayo, mazingira ya Yesu yanatoa picha jinsi alivyokubaliana na watu wa jamii wakati huo. Tunaelezwa kwamba tukio hili lilifanyika wakati wa huduma ya Yesu katika maeneo ya Galilaya, ambapo alifundisha, aliponya na alikutana na watu mbalimbali. Katika jamii ya Kiyahudi ya karne ya mwanzo, watoto walionekana kama wawakilishi wa makundi ya chini na mara nyingi walikuwa na hadhi ya chini katika jamii. Hii ilikuwa tofauti na jinsi Yesu alivyowashughulikia. Watu walileta watoto kwa Yesu kwa sababu walikuwa na imani kwamba baraka zake na sala zake zingeweza kuwafaidia watoto wao. Hii inadhihirisha jinsi watu walivyomuona Yesu kama mtu wa kiroho mwenye uwezo wa kuwasiliana na Mungu kwa ajili ya watoto wao. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na mtazamo wa kawaida wa jamii na walijaribu kuzuia watoto kuja kwa Yesu, wakidhani kwamba Yesu alikuwa na mambo muhimu zaidi ya kushughulikia kuliko watoto. Hii inaonyesha kwamba hata wanafunzi walikuwa na mawazo ya kijamii ambayo yalikuwa na mtindo wa kawaida huo. Yesu alikataa mtazamo wa wanafunzi na akasisitiza umuhimu wa watoto. Aliwaambia wanafunzi, "Acha watoto wadogo waje kwangu, msiwakwamishe, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao." Hii ilionyesha mapenzi ya Yesu kwa watoto na kuthibitisha kwamba watoto wana nafasi maalum katika ufalme wa Mungu. Yesu aliweka mikono yake juu ya watoto na akawabariki, kuonyesha upendo na kuwathamini. Hii ilikuwa ni ishara ya utukufu na haki ya watoto kuwa sehemu ya ujumbe wa Mungu. Katika utamaduni wa Kiyahudi wa wakati huo, watoto walikuwa na hadhi ya chini sana na walikuwa na jukumu dogo katika jamii. Mafundisho ya Yesu yalikuwa mapya na yalivunja vikwazo vya kijamii, yakiwa na msisitizo wa haki na mapenzi kwa wote bila kujali hadhi ya kijamii au umri. Katika Biblia, watoto wadogo mara nyingi wanawakilisha sifa na vipaji vya kiroho muhimu. Maana ya watoto wadogo inaweza kutofautiana kulingana na muktadha. Watoto walichukuliwa kuwa na imani rahisi. Watoto wadogo wanashikilia imani kwa urahisi bila mashaka. Yesu alifundisha kwamba ufalme wa Mungu ni wa watu wenye sifa za watoto, yaani wale wanaomwamini Mungu kwa moyo safi bila kuhoji. Watoto wanajua kuwa wanahitaji msaada na hutoa uaminifu kwa wazazi wao, jambo ambalo ni mfano wa imani tunayopaswa kuwa nayo kwa Mungu. Watoto waliishi utu safi na maadili ya msingi. Watoto mara nyingi wanawakilisha utu wa asili bila kuwa na hila au upendeleo. Kwa hivyo wanatoa mfano wa jinsi tunavyopaswa kuwa na moyo safi na maadili mema. Hii inasisitiza umuhimu wa kuwa na nia safi na kutokubali dhambi. Maadili ya kutokubali kujitukuza. Watoto hawana uwezo wa kujipatia utukufu au kutaka kujipatia sifa. Kwa hivyo wanawakilisha hali ya kutokujipenda wenyewe na kutokuwa na majivuno. Yesu alikataa majivuno ya kibinadamu na akafundisha kwamba kila anayejitukuza atanyenyekezwa na kila anayenyenyekea atatukuzwa. Uaminifu na usikivu. Watoto mara nyingi ni watiifu na wanaweza kusikiliza na kufuata maagizo. Hii inafundisha umuhimu wa kuwa watii na kujifunza kutoka kwa Mungu kwa moyo wa kujifunza na kutekeleza mapenzi yake. Kwa ujumla, watoto wadogo wanawakilisha hali ya moyo na roho tunazopaswa kuwa nazo ili kufuata na kuelewa mafundisho ya Mungu kwa njia sahihi. Injili ya Mathayo inaeleza jinsi Yesu alivyowakaribia watoto na kusema kuwa ufalme wa Mungu ni wa watu kama wao. Hii ina umuhimu mkubwa kwa maisha ya sasa, kwani inatoa mwangaza kuhusu maadili na mtazamo tunavyopaswa kuwa na hao watoto. Katika maisha ya sasa, watoto mara nyingi wanapewa kipaumbele kidogo katika jamii za kisasa, ambapo matatizo ya watu wazima kama vile kazi, biashara na masuala ya kiuchumi yanaweza kuwa na umuhimu mkubwa. Injili hii inatufundisha kuwa watoto wanahitaji upendo, uangalizi na nafasi katika jamii. Kuwa na mwelekeo wa moyo kwa watoto, kutambua thamani yao na kuwasaidia kujua Mungu ni muhimu katika maisha ya sasa, katika dunia yenye mashaka na changamoto. Watu wanaweza kuwa na mashaka na kutokuwa na imani. Watoto wanaonyesha aina ya imani rahisi na uaminifu ambao Yesu anasema ni muhimu kwa ufalme wa Mungu. Kujifunza kutoka kwa watoto Kuhusu jinsi ya kuwa na imani thabiti na kujitolea kwa Mungu. Ni muhimu katika maisha ya sasa kutojipendelea na kujinyenyekeza. Jamii ya kisasa mara nyingi inaendeshwa na mashindano ya kujipongeza na tamaa za kibinafsi. Mafundisho haya yanatufundisha kwamba kujinyenyekeza, kutokuwa na majivuno na kutokujipenda ni muhimu kuishi kwa namna hiyo, na hivyo inatufundisha kuwa na mtazamo wa upendo na kujali wengine badala ya kujitazama wenyewe. Katika dunia yenye vikwazo, watoto wanaweza kukosa fursa na kuwekwa vizuizini. Yesu alikataa kuzuia watoto kuja kwake, akionyesha umuhimu wa kuwapa nafasi na kuwasaidia kupata upendo wa Mungu. Hii inahimiza jamii kutoa nafasi kwa watoto kuonyesha vipaji vyao, kujifunza na kupokea malezi ya kiroho. Watoto wanatoa mifano ya jinsi ya kuwa na moyo safi, uwepesi wa kujifunza na uaminifu. Kwa hivyo, ni muhimu kuwa na moyo wa kujifunza kutoka kwa watoto na kutafuta njia za kukuza sifa hizi katika maisha yetu. Hii inaweza kuongeza mshikamano na kuelewa vizuri zaidi kuhusu mahitaji ya wengine na jinsi ya kuishi kwa njia inayomfurahisha Mungu. Katika maisha ya sasa, inatufundisha pia umuhimu wa kuweka watoto mbele na kuwasaidia kupata fursa za kujifunza na kukua kiroho na kimaisha. Ndugu zangu, huenda katika maisha yetu tumekosa moyo kama watoto wadogo, yaani tumeshindwa kupokea mafundisho au hata tumeshindwa kushika imani yetu. Ni mwaliko kwetu kumuomba Mungu atujalie moyo wa kupokea mafundisho na imani kama watoto wadogo. Lakini pia huenda mara kadhaa tumekuwa tukizuia wahitaji wasimfikie Kristo kutokana na mitazamo yetu. Hivyo ni mwaliko wetu tuweze kuwaruhusu watu wengine waweze kumfikia Kristo. Hayo yote kwa nguvu zetu hatuwezi. Hivyo tumuombe Mungu atuongoze ili tuweze kufika na kuwafikisha wengine kwake. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Flateli Emmanuel Bija wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.